Yusha akamjibu mke wake, nimepewa ofisini. Bosi amenipa kama zawadi kutokana na ushindi wa jana. Mariamu akasema.
Oh, kumbe basi nikadhani umenunua na haujanishirikisha. Okay. Hongera mume wangu.
Yusha akamjibu, thank you wife. Kisha wakakumbatiana na kuingia ndani huku wanacheka. Muda huo Glory akawa ndo anafika hospitali ya Muhimbili. Akapaki gari ndipo akachukua simu na kupigia Yusufu, lakini ikawa haipatikani. Hivyo ikabidi ateremke na kwenda mpaka katika wodi za wagonjwa wa akili. Akakutana na daktari anaelekea wodini. Ikabidi amsimamishe na kumsalimia, alafu akamuuliza.
Samahani, sijui naweza kumuona Dr. Yusufu?
Yule daktari akamjibu, Yusufu ametoka hapa kama masaa 3 yaliyopita. Leo ametoka mapema sana. Glory akamshukuru yule daktari, ndipo akamwaga na kuondoka zake. Akaenda kuingia kwenye gari na moja kwa moja akaanza kuelekea nyumbani kwa Yusufu, ambako mlinzi alimwambia kuwa bado hajarudi. Hali iliyomshangaza sana Glory na kuanza kuwaza.
Kwa hiyo tangu nimnunulie gari ndo amekuwa kama mbwa, yaani anazurura mji mzima. Eh? Anasahau kuwa hata mimi kuna muda namhitaji jamani.
Glory akaondoka pale nyumbani kwa Yusufu kwa unyonge, akaelekea nyumbani kwake. Siku ya pili mchana ndipo Ana na Madam Safina walikutana katika hoteli ya Serena, kila mmoja akiwa ametoka ofisini kwake. Hivyo walikaa katika meza moja, wakaagiza chakula na kuanza kula huku akipiga stori mbalimbali. Na hapo ndipo Madam Safina alipoweza kujuana vizuri na Ana na kujua ni nini kilitokea hadi yeye akawa mkurugenzi wa kampuni ya SP Company na sio Switi Pili. Ana alimsimulia kila kitu Madam Safina na kisha wakaanza kuongea mambo mbalimbali ya nje ya kazi zao. Na katika maongezi hayo ndipo Madam Safina alipoanza kumwambia Ana.
Yaani sasa hivi usijali kuwa uliolewa wala una watoto. Ujue ukiwa na pesa unakuwa hauzeeki. Sasa hapa mjini wanawake wenzako kama sisi wenye pesa zetu huwa hatuzeeki kwa sababu tunapata mapenzi moto moto, na mapenzi hayo yanatoka kwa hawa vijana machachari, damu changa, bado wa moto, zinachemka, yani humo ndani hatari tupo, shogangu. Kwa hiyo sasa hivi hapa unachotakiwa ni kurabata. Sijui unanielewa Ana? Tafuta kijana mdogo mzuri ambaye wewe unaona anakusisimua kuwa naye, umtuze mtoto wa mwanamke mwenzako hadi dunia yote ione ya kwake. Nadhani umeshuhudia hata kwa Switi Pili jinsi alivyokuwa anafanya kwa mdogo wako. Basi hivyo ndivyo ambavyo na wewe unatakiwa kufanya.
Ana akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akaendelea kula. Mara Yusha akafika pale na kuanza kumbusu Madam Safina, kisha akakaa pembeni yake, wakawa wanapiga stori huku akidekezana. Wakati huo Ana anawatazama kwa umakini. Kuanzia siku hiyo ndo Ana na Madam Safina urafiki wao ulishamiri siku hadi siku.
Na ndipo Ana akaanza kujifunza mambo mengi kwa Madam Safina pamoja na Sugar Mamas wengine aliokuwa akikutanishwa nao. Baada ya mwezi mmoja, siku moja jioni, Mr. Salumu alipotoka ofisini kwake, alielekea katika hospitali ya Muhimbili kuonana na Dr. Gerard ambaye alikaa ofisini kwake. Ndipo Dr. Gerard akaanza kusema, "Oh, mheshimiwa, karibu sana ise, umeadimika mno. Kipindi cha mwisho kile nikawa namuona shemeji anafika hapa peke yake." Mr. Salumu akasema, "Ah, dokta, yani wewe acha tu. Hata hivyo kilichotokea hapa ni ubize tu ndio maana ukawa haunioni. Pia kilichonileta hapa ni kwa sababu ya kutaka kujua maendeleo ya ujauzito wa mke wangu." Dr. Gerard akaonekana kushtuka kwa mshangao, alafu akasema, "Mheshimiwa, ina maana haujui kinachoendelea au ni vipi?" Mr. Salumu akauliza, "Kwani kuna nini dokta?" Dr. Gerard alishusha pumzi na kusema, "Ni wiki ya pili sasa hivi tangu shemeji alipofika hapa kuja kusafisha baada ya kujitoa mimba." Mr. Salumu alishtuka mpaka akasimama kwenye kiti huku akiuliza, "Dokta, unasemaje? Yaani mke wangu mimi ametoa mimba?" Dr. Gerard akamjibu, "Ya, ametoa ile mimba." Hapo ndipo Mr. Salumu alipoonekana kuchanganyikiwa sana hadi akawa anashindwa kuongea. Akabaki anazunguka mule ndani ya ofisi, alafu akafungua mlango na kuondoka huku akiwa amekunja sura kwa hasira kali. Muda huo mwanasheria Alkama akawa amefika ofisini kwa Ana, akamwonyesha nyaraka zilizobadilishwa kutoka katika jina la Faraji Amani Mkinda na kuwa Ana Amani Mkinda. Alafu akamwambia, "Sasa bosi, hapa unatakiwa uweke sahihi yako wewe, alafu kesho niende gerezani ili Faraji na yeye aweke saini yake." Ana akamjibu,
Hizi document ziache hapa, nitaenda nazo mimi gerezani.
Alkama alimshangaa sana Ana, lakini hakuwa na jinsi. Akaondoka na kisha Ana aliweka zile nyaraka kwenye bahasha, akatoka pale ofisini moja kwa moja mpaka gerezani ambako aliomba kuonana na Faraji. Hivyo aliingizwa kwenye chumba cha maongezi na baada ya dakika chache Faraji akaingizwa kwenye chumba kile. Akaonekana kufurahi mno kumuona dada yake. Wakasalimiana na kujuliana hali. Kisha Faraji akaanza kusema, "Dada Ana, hivi kweli mimi tangu nimehukumiwa mwezi mmoja na wiki kadhaa sasa ndo nakuja kuniona leo? Eh? Mdogo wako umenitelekeza huku ninakuwa kama yatima." Ana akamjibu.
Sio kusudio langu kufanya hivyo, ila ni kazi za ofisi zinanibana. Nikirudi jioni nyumbani na kuwa hoi kabisa. Ndio maana haukuniona kuja kukutembelea mdogo wangu, lakini unisamehe sana kwa hilo.
Baada ya hapo Ana na Faraji waliendelea kupiga stori nyingine, ambapo zilipopita dakika 5 askari polisi alisogea pale na kusema, "Muda umeisha, Faraji, nyanyuka turudi ndani. Hapo ndipo Ana alipotoa nyaraka katika bahasha akampatia Faraji pamoja na peni huku akimwambia,
Ama hiyo ni fomu ya watu wanaotaka kuingia ubia ya usafirishaji na kampuni yetu. Kwa hiyo bidhaa zao zitakuwa zinasafirishwa na kampuni yetu kupitia sisi. Kwa hiyo nataka uweke hapo saini hapo chini hapo mwishoni hapo. Weka saini hapo.
Faraji bila ya kusoma aliweka sahihi yake, alafu akamuaga dada yake na kuondoka, ikiwa muda huo Ana anatabasamu na kusema,
Maskini Faraji. Laiti ungejua kuwa hii fomu umezigawa mali zako zote na kuwa zangu. I'm a boss lady.
Ana alipoondoka pale gerezani, moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa Madam Safina, ambako alipaki gari upande wa pili wa barabara, alafu akampigia simu Junior na kumwambia.
Baby, toka nje, mimi nimeshafika.
Junior akamjibu, nakuja sasa hivi. Alafu akakata simu na ndipo akamalizia kujipulizia manukato, alafu akatoka zake nje, wakaondoka zao. Baada ya saa moja kupita, Madam Safina alimpigia simu mmoja kati ya vijana wake pale nyumbani na kumwambia.
Hebu naomba umpatie simu Junior, anataka kuongea naye.
Yule kijana akamjibu, Chris hayupo, ameondoka hapa kama lisali moja na nusu hivi lililopita. Madam Safina aliamua kukata simu huku akijiuliza,
Junior nimekuwa simuelewi kabisa sasa hivi. Amekuwa hatulii nyumbani wakati mimi namtegemea yeye kwa wateja wangu wote. Wanamtaka yeye bila kujali kuwa anahitajika kwa kiasi kikubwa cha pesa. He? Jamani. Sijui imekuwaje tena huyu Junior na yeye.
Mara Yusha akamshika Madam Safina begani na kumuuliza, vipi, unawaza nini baby? Madam Safina akamjibu,
Hamna, usijali. Niko sawa. Aha. Vipi, ushamaliza shopping ili tuende katika maduka yale kule?
Yusha akamjibu, ya, nishamaliza, twende kule. Madam Safina na Yusha waliendelea kupita katika maduka mbalimbali ya nguo za kiume, wakawa wanafanya shopping. Na hapo ndipo ghafla Madam Safina aliposhtuka hadi pochi ikadondoka chini huku akisema kwa taharuki,
Hey! Mungu wangu, ni nini sasa hiki?
Madam Safina akayatoa macho, ikiwa ni baada ya kukutana na Ana pamoja na kijana wake Junior wakiwa wanafanya shopping ndani ya duka lile. Sugar Mama